Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mtu mzima Mac Voice ameona bado anazidi kumdili sana Sarah. Huyu msanii bwana wa Rayvanny naona bado anazidi sana kumfuatilia Sarah, na hii hapa hivi nadhani anataka kumchokonoa Konde Boy. Lakini sasa Harmonize ndo hivyo kasha move kitambo sana kwa Sarah. Sidhani kama hata hii itamuuma kwa sababu sasa hivi yuko busy kulilia penzi lake na Kajala. So labda kama huyu hapa Mac Voice kama alikuwa anataka kwenda mjini, kama alikuwa anataka kupiga kiki kweli kweli, angesema sasa hivi jamani, mimi naanza kumfuatilia Kajala. Ni posti mahabari tofauti tofauti, Kajala, Kajala, Kajala. Sema Kajala aga ni mtu fulani hivi wa action, yani action zake ziko hapa. Yani ni chap chap, unakuta tayari amesha kufikisha sehemu husika. Kwa hiyo Harmonize wamwache tu, kwa sababu Harmonize alishawahi kuwa mpenzi wake, lakini kama mtu mwingine akitokea akasema no, yule aga ni faster mno. Kwa hiyo ni bora adili na Sarah ambaye kidogo Sarah sio wa hivyo, au sio? Sasa Mac Voice bado anazidi kuendeleza jumbe tofauti tofauti kuonesha jinsi gani ambavyo kavutiwa sana na Sarah, na watu wanasema ni kiki tu huyu jamaa na nini, unajua zile. Sasa amekuja na kusema kwamba mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yaani hivi kwa nini mimi nampenda Sarah? Nampenda sana Sarah, kwa nini? Akaweka emoji ya kulia. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yaani hivi ni kwa nini mimi nampenda sana Sarah? Hasa kwamba dogo waza kutoboa, achana na kiki mbwa wewe. Nyimbo mbili tu unaanza kujiona Akon. Huyu hapa akaja akasema kwamba nyimbo gani mbili tu? Anasema mtu mwenyewe amekalisha wasanii kwamba nyimbo gani mbili tu, mtu mwenye amekalisha wasanii wote wa Konde Gang, mnasema eti ana nyimbo mbili tu? Kwa sababu kwamba kwani wewe nani kwake yeye? Anaona kwamba kwani wewe ni nani? Kwani wewe nani kwake yeye? Maana naona umemind kuliko yeye. Anasema na si ofi chochote, afu sio lazima unijibu sio lazima ujibu. Anasema mimi hayo mimi ni mawazo yangu, naomba niache na uhuru wangu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba toba, manake hapo kwanza nicheke, mmeanza kumtumia Sarah kama kiki, haiseme kwisha. Harmonize endelea kuwanyosha. Yaongea sasa kwamba unataka kulelewa, huna lolote, fala wewe Mac Voice. Sasa kwamba acha makasiriko, elewa kwanza Sarah ni jina la nyimbo. Sasa kwamba wewe pia ni mjinga, kwani huyo ndo anaitwa Sarah peke yake dunia nzima? Anasema hiyo ni ngoma yake mpya, jamani mwacheni. Lakini sasa kwenye ule ujumbe wake wa kwanza mbona anaonyesha kabisa ni Sarah mzungu? Kwa sababu kwenye ule ujumbe wake wa kwanza huyu dogo anasema kwamba sijui kwao ni walima korosho, alikupendea posho, lakini mapenzi yake akawa ni michosho. Mimi nakuahidi sijui nitakupa moyo pamoja na kongosho. Kwa sasa nani analimaga korosho? Msanii gani ambaye kwao Mtwara wanalima, yani kwao mkoa wao unalima korosho? Msanii mkubwa hapa Tanzania kama sio Harmonize. Kwa hiyo jamani, kuna vitu vingine hata sio vya kujiuliza sana. Huyu mwingine kwa sababu anasema kwamba hivi yeye alikupendea posho, maana yake Harmonize alimpendea Sarah pesa. Huyu hapa sasa kwamba mtoto mdogo analilia eti deshi za wakubwa kibo. Kwa sasa kwamba huyu mwingine anasemaje huyo? Hiki kitoto kumbe na chenyewe kinapenda kiki. Kwa sasa kwamba maki hapo kwanza nicheke. Kwa sasa kwamba kwani jamani hamwezi kufanya mziki bila kiki? Kwa sasa kwamba alafu akiulizwa anasema sikumaanisha Sarah wa Konde Boy. Kwa sasa kwamba hana lolote, anataka support kama aliyopata Harmonize. Ila ameanza vizuri. Huyu mwingine sasa kwamba maidia kila laheri. Kwamba dogo naye anataka support kama ambayo anaipata Harmonize anapolilia penzi lake pamoja na Kajala kuweza kurudi.
Kwa sababu kwamba dogo kaanza ujinga, anataka booster eh? Kwa sababu kwamba huyu anatafuta mseleleko tu, hana lolote, kaona trend anaanza mambo kama ya baba yake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba baba yako kashindwa hizo kiki na kapotea kabisa, huwezi wewe aisee, hii nchi na wenyewe. Kwa sababu kwamba utakuwa una hamu ya mwingine sasa kwamba kina SARAH jamani, kazi kwenu. Mimi sijui anawaza SARAH yupi huyu. Kwa sababu kwamba do hii nchi bwana, kila mtu anaona bila kiki mambo yake hayaendi. Kobo. Mwingine sasa kwamba unampenda kwa sababu ya kiki, mpumbavu mmoja eh. Tukana tu mtu ovyo ovyo jamani. So huyu hapa naye huyu hapa watu wanaona kwamba ni dogo fulani hivi ambaye anatafuta upepo wa kuachia ngoma yake na ameamua kumtumia SARAH kama kiki. Kitu ambacho watu wengi design kama wanaona huyu dogo bwana hafanani kuwa mtu wa hivyo. Wanamuona ni kama dogo fulani tu ambaye alikuwa anatakiwa yeye atoe tu nyimbo zake na nini, kama tu ambavyo bosi wake anafanya Rayvanny Vanny Boy. Kwamba bila kutumia kiki, bila kutumia nini, anaachia tu kama ni EP, kama ni manini, anaachia tu ngoma zinatembea mjini. Unaona? Na by the way, huyu Mac Voice toka ameanza mziki alikuwa bado kabisa hajawahi kutumia kiki eti aweze kuachia ngoma yake. So hii hapa hivi nadhani ndio itakuwa ya kwanza, lakini design kama watu wanasema hatuwezi tukamsupport kwa sababu tunajua anatafuta kiki. Na alipoenda manake ameenda katika level fulani hivi ambayo ni kubwa sana, level ya kupambana na baba zake mpaka babu yake ambaye ni Diamond Platnumz. Gawa mwingine akaja akasema kwamba hivi umeshasoma simulizi ya Jumba la Shetani, basi ni follow mimi. Kwa sababu kwamba acha kufanya kiki wewe dogo, waza kutoboa kwanza. Umegesa kwamba ulikuwa unamjua, mnajiona mnajua mapenzi, mbona mnaachwa sasa? Kwamba ulikuwa unamjuaga SARAH, mbona mnajifanya mnajua mapenzi sana? Na kama mnajua mapenzi, mbona mnaachwa? Huyu hapa mwingine akaja akasema mjini kugumu, kiki kila kona ise. Kwa sababu kwamba atamuweza au anawashwa tu. Kwa sababu kwamba una kichaa wewe kama unapenda wazee. Anasema endelea kutaka kulelewa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.